Mami, habari?
Mama, how are you?
Nzuri baba.
Wewe umetoka wapi?
Where are you from?
Nimetoka Sakina.
Sakina.
Ndio.
Umekuja na nani?
With whom have you come?
Nimekuja na mume wangu.
Na mume wako.
Ndio.
Your husband.
Habari yako?
How are you?
Habari?
How are you?
Nzuri baba.
Oh.
Oh.
Hebu sema shetani atandikwe.
Say, let the devil be beaten.
Yaani jamaa wamemfunga.
They have tied the man.
Kaa, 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 kaa.
Sit, just sit.
Kaa tu uwe na amani.
Have your peace and sit.
Walipomaliza
When they were done,
wakaua utajiri wa huyu mama.
they have killed the richness of this woman.
Nisaidie baba.
Walipomaliza wakamtenga na watu wanaomjua.
When they are done, they separate him from people that
Nisaidie baba.
Marafiki zake wengi waliokuwa naye
a lot of his friends are no more.
Ni kweli kabisa baba.
wote,
Wote.
All of his friends, the friends with money,
tena wenye pesa wote wamekaa pembeni.
Kabisa baba. Wote.
are sad.
Kabisa. Hata ndugu.
Kosa sio marafiki.
The problem is not the friends. Separated from the friends.
Kuna nyota inayoitwa Favor Star.
There is a star called Nyota ya Kibali.
Oh yes, my Father.
Ukitengwa nayo, kila mtu anayekujua anakaa mbali na wewe.
When you're separated from your favor star, everyone who knows you stays far from you.
Alafu sasa wanakufanyia vile wanataka wao.
And now then, they do you the way they want it.
Usiwachukie marafiki zako.
Don't hate your friends.
Sawa baba.
Sawa eh? Hivi vita haviko kama mnavyoona.
Sawa.
These war are not the way you see them.
Huyu jamaa
This man,
kuna kitu aliwekewa kwenye kitanda aliyokuwa analala.
there is something that was placed on the bed that he used to sleep at night.
Alikuwa analala usiku, kuna kitu kaliwekewa kwenye kitanda.
There is something that was placed on the bed.
Alipowekewa kwenye kitanda, ngoja niseme.
When it was placed on the bed, let me say it.
Ngoja nisiposema mimi siwezaki kufanya kazi.
No, when I don't speak, I cannot work.
Oh yes.
Sawa eh? Aliwekewa kitu kwenye kitanda alichokuwa
It was placed a thing, something on the bed
Analala.
anakilalia.
that he was sleeping on.
Wote mkiwa wote wawili.
Wawili.
Sawa eh?
Ndio baba.
Ngoja niwakumbushe kwanza, achana na hii.
Let me remind you, forget this.
Ngoja tuende mbali.
Let us go far.
Sawa.
Alafu ndio turudi hapa.
And we will back to be back to this.
Sema Roho wa Bwana nisaidie.
Say the Spirit of God.
Roho wa Bwana nisaidie.
Hichi kitu alipowekewa kwenye kitanda,
When this thing was placed on the bed
mlichokuwa mnalala,
that used to sleep on,
Ndio.
ikatokea changamoto kati yako na yeye.
Ni kweli baba.
Huyu akawa muda mwingi anatumia, akitoka
Ni kweli baba.
most of the time,
kufanya kazi anatumia kukaa na marafiki zake.
Ni
he had time to
Kweli kabisa.
kweli baba.
meet his friends.
Ni kweli baba.
Kweli kabisa.
Baada ya hapo akatengenezewa hii kitu ikashuka ikaenda mpaka kwenye kiuno.
After then, it was created and this thing was molded to his waist.
Ni kweli baba.
Kweli baba.
Ni kweli baba.
Kweli kabisa.
Akitoka nje sawa, akirudi nyumbani haieleweki,
When he gets out, when he comes
Ni kweli baba.
mifumo haisomi.
in, this system is not.
Such.
Niacheni niseme ninayojua kwa Yesu.
Oh yes. Amen.
Niacheni niseme shetani aibike.
Oh yes.
Moja ya kitu ambacho maadui zako hawataki ni mimi kuwasema.
One among the things your enemy do not want is me to speak of them.
Ndiyo.
Ni mimi
Kuwasema.
It's me speaking of them.
kuwasema. Kwa hiyo wame make sure wamemuondoa huyu moyoni mwako.
So they made sure that they have removed this woman from your, they have removed your husband from your heart.
Sawa eh?
Ndio.
Walihakikisha kwamba vile mnavyoambatana
They made sure that the way you are connected
Ni kweli baba.
ametoka.
is out.
Wewe ukaona mimi si mwanamke bana mpambanaji.
You saw it's fine.
Ni kweli baba.
I'm just a fighter.
Ukaanza kupambana na biashara zako.
You started fighting your business.
Ni kweli baba.
Ukaachana naye na yeye apambane kivyake. Is it?
You left him and remained alone.
Ni kweli kabisa baba.
Wakasema tumempata mtu wetu, tumempata.
They have said we have found
Baada ya muda
after a time, this one
huyu akaanza kuumwa.
Ni kweli baba.
started become sick.
Ilianza kama utani utani tu.
Kuumwa.
Just like a joke.
Kweli kabisa.
Ni kweli kabisa baba.
Alipoanza kuumwa, ingawa mlikuwa maadui, lakini alijua wewe pekee wa kunisaidia katika hili wewe.
When he became sick, though your enemy, he knew that the one to help
Ni kweli baba.
Kabisa kabisa.
him is you.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu alipoanza kupata maumivu, kadiri siku ilivyozidi kwenda, mgongo ulikuwa kama vile unakazwa hivi.
Because when he started getting pain, the more days went ahead, the back was tightened.
Ni kweli.
Ikafika sehemu hata kuinama ikawa shida.
Ni kweli, ni kweli baba.
It got to a point that he could not bend.
Kabisa kabisa.
Alipoenda kumuuliza daktari, daktari
Ni kweli.
When he went to ask the doctor, the doctor told him, you're supposed to rest.
akamwambia unahitajika kupumzika.
Ni kweli baba.
Kweli kabisa.
Yaani Jo, unamwona huyu jamaa?
Come. You see this man?
Eti mnamwona?
Ndio.
You see him?
Haya.
Don't touch yourself.
Ni sawa?
Is it right?
Ni sawa?
Is it right?
Eh?
Hapana.
Sio sawa eh?
Ndio.
Eh? Ndiye anatakiwa akae hivi.
He's supposed to stay like that.
Ni kweli baba amelala mwaka mzima nyumbani.
Prophesy, my father.
Wachawi sio watu.
Witch are not people.
Ukipata njia ya kusaidika, kaa na Mungu.
If you get a way to be helped out, be with God.
Oh yes.
Kuna watu tunawaona wamekufa leo, kumbe wameshalazwa miaka 10 iliyopita.
There are people who said dead today, but 10 years ago they were asleep down.
Walikuwa wanasubiri watu wazikwe.
They were just awaited to be buried.
Hebu inua mikono yako juu, sema yoyote aliyetega kifo
Rise your hands and say, whoever that has snared death
Yote aliyetega kifo
kwenye maisha yangu,
onto my life,
kwenye maisha yangu,
hicho kitanda kimrudie yeye.
hicho kitanda kimrudie yeye.
let that bed go back to the
Ruka juu, sema kimrudie yeye.
go back to the sender.
Glory.
Bro, naomba nikusaidie kitu kimoja.
Kaka,
Ndio baba.
let me help you one thing.
Huyu ndio rafiki wako.
This is your friend.
Kabisa baba.
Sawa eh?
Kweli.
Mungu atakutoa kwenye hicho kitanda walichokuweka.
God will remove you from the bed that they've blessed you.
Amina, amina.
Yes. Lakini huyu ndiye rafiki
But
Wangu.
wako. Kwa sababu ulipolemewa ulibadilisha fikra zako,
she is your friend. Because when you're overwhelmed, you change your thoughts.
Kweli.
kwa sababu ulimuona wa pekee, ingawa hata ndugu zako walikuwa hawamtaki kwako.
Because you saw her unique. Though your relative never wanted her.
Kabisa baba.
Eh?
Kweli.
Kabisa, walikuwa wanitaki.
Leo hao hao ndugu wamekutenga, aliyebaki na wewe ni huyo.
Today, this same relative have
Ni kweli baba.
Ni kweli.
discriminated you. She's the one who is left with you.
Hiyo ndio dunia tunayoishi.
That is the world we are living.
Wakati wa machozi, jitahidi sana usilie sana.
In time of tears, try not to cry very much.
Upanguze machozi, kwa sababu kuna mtu utamuona ambaye hujawahi kumuona kwenye maisha yako wakati wa kilio.
Wipe your tears, because there's a person you see that you never see in your life, the time of tears.
Hata kama kuna maumivu, jitahidi sana usilie mpaka, kwa sababu katikati ya hayo machozi kuna mtu Mungu anataka umuone.
Even though there is pain, try don't to overcry. Because in the midst of that tears, there's a person God wants you to see.
Amen.
Nakueleza ukweli.
I tell you the truth.
Kuna mtu Mungu anataka umuone ambaye hujawahi kumuona.
There's a person that God wants you to see that you've never seen.
Brother, utapona.
You
Amina.
Yes. Utapona.
will be healed.
Amina baba.
Lakini unahitaji kujua ukweli
But you need to know the truth
ili maisha yako yaende vizuri.
so as your life can move
Amina.
Na uhitaji kubeba roho ya kinyongo.
smoothly. You do not need to carry the spirit of grudges.
No.
Amina.
Hapana.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Huyu hataenda India.
He won't go to India.
Ndio baba.
Eh?
Ndio baba.
Wala hataenda Muhimbili.
He won't go to Muhimbili Hospital.
Ndio baba.
Ataenda kwa Yesu.
He will go to Jesus.
Amina baba, amina baba.
Oh, oh.
Hayo mengine tuwaachie wayabebe wenyewe.
Those other things, let us leave them so as they can carry.
Si ndio? Haleluya. Tayo viatu. Paradibu zita balazati bizea.
Hallelujah, Mwokozi.
Be Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Mama,
Mama,
Ndio baba.
unamwamini Yesu?
Kabisa namwamini.
believe in Jesus.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa baba.
Una watoto wangapi?
How many children have you?
Watatu.
Watoto watatu.
Ndio baba.
Unamchukia mwanamke ambaye
You hate a woman that
dunia simama, nahitaji kutembea mbele.
the world stand, I need to move forward.
Yarabazitere ribozayo.
Haleluya Mwokozi.
Taarifa za daktari ziko wapi?
Be?
Where your hospital documents?
Taarifa za daktari ziko wapi?
Sijabeba ila ninazo picha zake.
Taarifa za daktari ziko wapi? Leta hizo picha. Njoo.
Hii hapa ni mkono ambao umevunjika huo wa kulia huko.
Weka basi vizuri. Mama sioni eti huko. Aha. Ingine?
Huu ni mfupa. Mkono upi umevunjika huu hapa? Na mguu.
Na hiyo ni nyonga.
Okay. Hebu acha tu mwanangu umebeba kwenye simu bro. Labda damu ya agano.
Bring the blood of covenant.
Bro. Kuna daktari anaitwa Yesu.
There's a doctor called Jesus.
Amina.
Ha? Kuna daktari anaitwa
There is a doctor called
Yesu.
Yesu. Na yeye anachotaka kwako ni kitu kimoja tu.
And what he wants from you is only one
Ni urafiki.
Ndio baba.
friendship.
Sawa sawa baba.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Huyu ukimpata mambo yako yatakuwa mazuri.
When you get him, your things will be good.
Amina baba.
Sawa?
Amina.
Kwa sababu
Because
kuna vitu katika hii dunia tunamhitaji Mungu vile alivyo.
there are things in this world we need God.
Hebu naomba maji ya agano tafadhali.
Bring covenant water, please.
Nawa mikono yako.
Raise your hands. Wash your hands.
Kunywa.
Drink.
Fanya haraka. Hallelujah. In the name of Jesus. Mishipa kwa mishipa,
Bones to bones,
mifupa kwa mifupa, damu kwa damu.
veins to veins, blood to blood.
Ninaamuru mipaka yote ya maisha aliyowekewa asiishi iondoke.
I command all life boundaries that is placed unto flee.
Uhai wake, kivuli kilichobeba uhai wa mifupa, uhai wa mishipa iachiwe katika jina la Yesu.
Let life, shadow that carry life, the life of bones, be released in the name of Jesus.
Come back. The name of Jesus. Nyosha miguu.
Restoration is taking place.
Nyosha.
Stretch out your stretch out another one.
Nyosha mwingine. Nyosha.
Stretch them.
Nyosha.
Stretch them.
Nyosha.
Stretch them.
Yesu. Asante Yesu. Asante Mfalme.
Nyosha, usiogope.
Stretch your hand. Legs, do not be scared.
Mighty name of Jesus. Mifupa kwa mifupa, mishipa kwa mishipa.
Bones to bones. Veins to veins.
Njoo.
Muscles to muscles. Come.
Njoo. Usiogope. Njoo.
Don't be scared.
Njoo.
Asante.
Njoo. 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 Njoo, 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 usiogope.
Do not be scared.
Njoo.
Come.
Njoo.
Come.
Njoo. Usiogope.
Don't be scared.
Kuja.
Come.
Kuja. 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 Kaa hapo. Mwache, usimkalishe, mwache akae mwenyewe. Mama, huyu mtu amelala miaka mingapi?
Amelala mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Na juzi kazini kwake amemwambia aresign mwenyewe, amuhitaji tena kazini.
Hawamuhitaji. Bro, tayari.
It is done.
You are free.
Uko huru.
Glory to Jesus. Ongeza makofi kwa Yesu. Oh yes.
Kuja mikono yako hivi. Fanya hivi.
Hold your hand.
Nyosha miguu hivi.
Stretch your legs.
Nyosha mwingine hivi.
Stretch the other leg.
Unajua? Fanya hivi.
Right.